Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameondoa baadhi ya gharama zinazotakiwa kwa mgonjwa mwenye malaria ikiwemo kipimo cha malaria, ikiwa ni mpango wa serikali kutokomeza malaria. Hayo yamesemwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika maadhimisho ya Siku ya Malaria Duniani ambayo yamefanyika jijini Dar es Salaam.
Nimeelezwa hapa kuwa mikoa inayoongoza kuwa na kiwango kikubwa cha maambukizi ya malaria ni mkoa wa Tabora wenye asilimia 23. Vile vile mkoa wa Mtwara asilimia 20, mkoa wa Kagera asilimia 18, mkoa wa Shinyanga asilimia 16 na mkoa wa Mara wenye asilimia 15. Kwa upande mwingine, imeelezwa kuwa mikoa 9 ina kiwango cha maambukizi chini ya asilimia 1, nayo ni Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Singida, Dodoma, Songwe, Iringa, hapa Dar es Salaam jipigieni makofi, na mkoa wa Mwanza. Mikoa hii imefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba inapunguza malaria chini ya asilimia 1.
Ikiwa ni katika kutekeleza lengo hilo la kutokomeza malaria, Dr. Samia pia ameteua baraza la kutokomeza malaria nchini lenye wajumbe 19 likiongozwa na Leodegar Tenga, akilenga kutimiza ilani ya CCM ya mwaka 2020 kuwa ifikapo 2030 malaria iwe imemalizika.
Wajumbe wa baraza, hakikisheni mnahamasisha upatikanaji wa rasilimali huo kwenye maeneo ya sekta zenu katika kuchangia juhudi za serikali kupitia sekta ya afya ili kwa pamoja tuweze kufikia lengo la kutokomeza malaria ifikapo 2030. Mbili, wananchi wote na jamii kwa ujumla tujenge utayari wa kutumia afua za malaria kwa lengo la kudhibiti na hatimaye kumaliza kabisa malaria hapa nchini. Kutokomeza malaria Tanzania, kutokomeza malaria Tanzania. Tatu, Wizara ya Afya, endeleeni kutumia taasisi za utafiti ili kuhakikisha na kujiridhisha ubora wa vyandarua vya kisasa. Tunavyoona vyandarua ni vingi, lakini tunahitaji vyandarua vyenye ubora na tija ili viendelee kwenye mapambano haya ya malaria. Nne, Wizara ya Afya, endeleeni na kufanya kampeni ya kutosha katika kuhamasisha matumizi ya vyandarua vya kisasa hadi maeneo ya vijijini. Hamasa hii iweze kufikiwa kutumia mbinu mbalimbali, sinema, sanaa na namna nyingine yoyote ile, na iwe ajenda katika kila mikutano ya vijana ndugu zetu viongozi wa kisiasa katika kupambana malaria. Tano, Wizara ya Afya tena na wadau wote, endeleeni kuhakikisha kuwa afua hii inaanza kutekelezwa katika mikoa yenye kiwango cha maambukizi chini ya 1% ili kuharakisha ufikiwaji wa malengo ya kutokomeza ugonjwa wa malaria hapa nchini. Na mwisho, wadau wote wanaoshiriki na mapambano dhidi ya malaria, tumieni taarifa za ripoti ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 katika mipango yenu ili kutekeleza vizuri afua za mapambano dhidi ya malaria.
Akiwa katika maadhimisho ya kilele hicho ambayo hufanyika kila Aprili 25, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anataka ujumbe wa malaria wa 2023 kutekelezwa kwa vitendo. Amesema malaria bado imeendelea kusababisha vifo pamoja na kupungua kutoka asilimia 14.8 mwaka 2015 hadi asilimia 8.1 mwaka 2022 na kuongeza kuwa bado nguvu kazi inahitajika mapambano dhidi ya malaria. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akataja majukumu ya baraza hilo ikiwemo kusaidia kutafuta rasilimali kwa ajili ya kutekeleza afua za malaria.
Kubwa ni kwamba tumeigawa nchi katika matabaka manne. Tumeangalia kiwango cha maambukizi ya malaria, na nafurahi kukufahamisha kwamba tumeweza kupunguza mikoa yenye kiwango kikubwa cha malaria, mikoa ambayo ina maambukizi ya malaria chini ya 1% kutoka mikoa 6 mwaka 2017, sasa hivi tuna mikoa 9.
Nataka niwaelekeze wanahabari, Vyombo vyote vya habari katika nchi hii, hakikisheni kila chombo kinakuwa na mpango wa kuhakikisha Tanzania inakuwa na zero malaria. Kila chombo. Tukishikamana pamoja inawezekana. Hii sio kazi ya Wizara ya Afya peke yake. Wanahabari mna jukumu hilo. Lakini mitandao ya kijamii tuko wengi sana huko. Wote kwa pamoja, kila mmoja hakikisha anatimiza wajibu wake. Tanzania bila malaria inawezekana. Makampuni ya simu, mnaishi kwa sababu Watanzania wana afya. Kuanzia leo wekeni mkakati na mimi nitakuja kukagua. Kila kampuni ya simu weka mkakati wa kushiriki kuhakikisha Tanzania inakuwa na zero malaria.
Ili kufanikisha mapambano dhidi ya malaria, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeendelea kusimamia utekelezaji wa afua kinga ambayo ni preventive intervention na afua tiba curative intervention zinazotekelezwa nchini katika kutekeleza afua kinga. Ofisi ya Rais inasimamia mazoezi ya ugawaji wa vyandarua katika vituo vya kutolea huduma za afya, shuleni na makundi maalum, wazee wenye umri kuanzia miaka 60 na damu na kuruhusiwa kutoka zaidi na watoto wenye umri chini ya miaka 5 waliolazwa na malaria kali au upungufu wa damu na kuruhusiwa kutoka katika vituo vya kutolea huduma za watu wanaoishi na VVU. Unyunyiziaji wa viuadudu katika mazalia mbu yanayotambulika, upulizaji wa dawa za ukoko katika kuta za nyumba, lakini ufuatiliaji wa mbu wa pevu, ufuatiliaji wa magonjwa ya malaria, uragibishi na uhamasishaji ngazi zote.
Kauli mbiu ya siku ya malaria duniani inasema, wakati wa kutokomeza malaria ni sasa, badilika, wekeza, tekeleza, zero malaria inaanza na mimi. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.